Pastor Ally Chikawe, ndugu Mophat pamoja na Holiness TV Tanzania. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa nafasi kuendelea na masomo yetu mbalimbali. Tulianza darasa letu linalosema darasa la kumjua. Sasa kwa siku ya leo somo letu linaitwa Bwana Yesu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Mungu wawili tofauti. Bwana Yesu na Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Mungu wawili tofauti. Siku zile za nyuma au siku chache zilizopita tulitoa ushahidi Mungu wa kweli ni yupi. Tulipokuwa tunajadili mada ya darasa la kumjua Mungu wa kweli, tuliona katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 20, ambao Biblia inatuambia ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja. Hebu naomba msomaji kwanza tusomee ile sura ya 5 aya 20, waraka wa kwanza wa Yohana katika Biblia.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe sana.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 20.
Ndiyo,
Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli,
naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli,
nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli,
nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli,
yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Huyu ndiye Mungu wa kweli
Huyu ndiye Mungu wa ukweli na uzima wa milele.
na uzima wa milele.
Kwa hiyo tulishatoa ushahidi huo, na sasa tunarudia tena, huyo ndio Mungu wa kweli. Kwa nini Mungu wa kweli? Wenye kuabudiwa ni wengi, lakini muumbaji ni mmoja aliye wa kweli, ndio huyo ambaye tunamuona ameandikwa katika kitabu cha Biblia, naye amejifunua kwa wale watu waliowaumba kwa mfano na kwa sura yake kwa namna mbalimbali. Lakini sasa alipokuja mtume anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akadai ya kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, amefunuliwa na Mungu. Katika madai yake alitupatia kitabu cha Qur'ani ambacho anaamini na Waislamu wanaamini ya kwamba ni kitabu ambacho kimeteremshwa na Mwenyezi Mungu yule ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo tunataka tutoe ushahidi kwamba Mungu wa kitabu hiki na Mungu wa Biblia, yani Yesu, ni wawili tofauti. Na kwa nini tunajadili? Qur'ani imetupa nafasi ya kujadili jambo hili katika sura ya 29 aya ya 46, sura Al-Ankabut.
Kati ya juzuu ya 20 na 21 aya hii inayoisoma, wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu,
Msibishane na waliopewa kitabu kabla yenu. Waliopewa kitabu ni Wakristo, Wanainjili, Wayahudi, wana Torati, au vitabu vya Mungu kabla ya hao. Mnaambiwa msibishane na hao waliopewa vitabu kabla yenu,
ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri,
ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri,
isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
Na semeni tunaamini yaliyoteremshwa kwetu
Nasemeni tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu,
na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja,
na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja,
nasi ni wenye kunyenyekea kwake.
nasi ni wenye kunyenyekea kwake. Qurani inawaambia wasibishane na wale waliopewa kitabu kabla yao. Sasa haya maneno yanatupa nafasi ya kujadili au kutafuta kuna ukweli wa jambo hili. Kama ni Mungu wetu ni mmoja, kwa nini kuna hitilafu kubwa? Hapa ndio tutakapoenda kujifunza na tutapata ushahidi unaojitosheleza kabisa, Mungu huyu na Mungu yule ni wawili tofauti. Sasa jenga msingi wetu. Huyu Mungu ambaye Waislamu wanamwabudu anasema anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna jina analolichukia kuliko majina yote. Hilo jina anachukizwa nalo sana. Habari hii tunaipata katika kitabu cha Lulu wal Marjani, kitabu cha hadithi Al-Lulu wal Marjani juzuu ya 3 ukurasa wa 805, hadithi namba 1385. Ni juzuu ya 3 ukurasa wa 805, hadithi namba 1385. Kitabu kinaitwa Al-Lulu wal Marjan. Hadithi hii inatupa maelezo ya jina ambalo huyo anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala analichukia kuliko majina yote. Amesema Mtume wa Allah SAW amesema
Amesema majina yaliyodhalili mno na mabaya mbele za Allah
majina yaliyodhalili mno na mabaya mbele ya Allah
Ni mtu kujiita Malikil Amlak,
Malkil Almlaki,
maana yake yani kwenye mabano wa wafalme.
anayejiita mfalme wa wafalme. Jina hilo la mtu anayejiita mfalme wa wafalme, Allah Subhanahu wa Ta'ala analichukia kupita majina yote.
Hadithi hii iko katika Sahih al-Bukhari, hadithi namba 225 juzuu ya 8.
Ipo kwenye Sahih Bukhari pia. Hizo ni hadithi sahihi zinazokubalika na umma wa Waislamu. Sahih Bukhari hadithi namba 225 wa
Mlango unaoharamisha mtu kujiita Malikil Amlak
mlango unaoharamisha mtu kujiita Malkia Almlaki au
na Malikil Muluk,
na Malki Muluki,
mfalme wa wafalme.
mfalme wa wafalme. Sasa hilo jina Allah Subhanahu wa Ta'ala analichukia. Hii tunaanza kupata ushahidi wa kuthibitisha kwamba huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala na Yesu ni wawili tofauti. Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 aya ya 14, ni nani huyo ameitwa mfalme wa wafalme, ambaye mtu aliyeitwa jina hilo, na hilo jina lenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala analichukia kuliko majina yote.
Ufunuo Yohana sura ya 17 mstari wa 14.
17:14 Ufunuo wa Yohana.
Hawa watafanya vita na mwana kondoo,
Hao watafanya vita na mwana kondoo,
na mwana kondoo atawashinda,
na mwana kondoo atawashinda,
kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana
kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
na mfalme wa wafalme. Wa wafalme.
Huyo Yesu ni Bwana wa mabwana na ni mfalme wa wafalme. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema anamchukia sana anayejiita jina hilo, analichukia sana hilo jina kuliko jina jingine lolote. Haya ni maneno ya utangulizi, na nimefundisha mara nyingi sana kwamba Yesu ni Mungu na jina lenyewe lina maana ya Mungu Mwokozi. Sasa kwenye hili somo tutapitia mambo mbalimbali ya kwenda kuona tofauti zake ili tupate kujiridhisha. Kitu cha kwanza ambacho tutaenda kukiangalia kwa somo letu miji yao. Mji. Na Yesu mwenyewe ana mji. Sasa kwa sababu Yesu alitangulia, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuja kujulikana baadaye. Maana wakati Yesu yuko duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala hajulikani. Na baada ya Yesu, kabla Muhammad hajazaliwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala hajulikani.
Hajulikani. Yes.
Wakati wa Musa Allah Subhanahu wa Ta'ala hajulikani.
Hajulikani.
Wakati wa Daudi Allah Subhanahu wa Ta'ala hajulikani.
Hajulikani.
Anajulikana baada ya Muhammad kuzaliwa na kuanza kutangaza kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa tutaangalia miji. Huyu Yesu anayo miji au anao mji ambao aliuchagua. Kuna maandiko mengi katika Biblia yametaa mji ambao Yesu ameuchagua au Mungu wetu katika Biblia ameuchagua ni Yerusalemu, imeandikwa mara 11, lakini tutaenda kusoma aya moja tu. Yale maandiko mengine nitakutajia sababu tunajifunza. Wewe utaenda kufuatilia kwa wakati wako, utaenda kusoma kitabu cha Mambo ya Nyakati cha pili, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 6 aya 5 mpaka ya 6. Mambo ya Nyakati tena sura ile, kitabu kile cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 12 na 3, kitabu cha Zekaria sura ya 8 aya ya 3 mpaka ya 4, lakini tutaenda kusoma Nyakati wa pili sura ile ya 5 aya 5 mpaka ya 6. Sasa msomaji, wakati unatafuta Nyakati wa pili sura ile ya 6, ya 5 na ya 6, naendelea kutaja maandiko mengine ambayo yametaja jina ni la mji ambao Mungu wetu Yesu amechagua.
Ninayo tayari. 6.
Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 14 aya ya 20 aya 21, kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 15 aya ya 4, Isaya 52:1 mpaka 2 na 9, na Isaya 62:1 na kitabu cha Ufunuo 21:2. Aya hizo nilizozitaja zote zinataja jina la mji ambao Mungu wetu aliuchagua. Sasa naomba ukatusomee Nyakati wa pili sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Biblia inasema, tangu siku ile nilipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri,
Ndio. Tangu siku ile nilipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri,
sikuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli
sikuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba na jina langu liwe humo,
ili kujenga nyumba jina langu liwe humo, wala sikumchagua mtu awaye yeyote awe mkuu juu ya watu wangu Israeli,
wala sikumchagua mtu awaye yote awe mkuu juu ya watu wangu Israeli,
lakini nimeuchagua Yerusalemu,
lakini nimeuchagua Yerusalemu
jina langu liwe humo, na Na Daudi nimemchagua awe juu ya watu wangu Israeli.
jina Na Daudi nimemchagua juu ya watu wangu Israeli. Sasa huyo ndiyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na ndiyo aliyejulikana baadaye kwa jina wa Yesu. Aliuchagua Yerusalemu ili ule mji wa Yerusalemu uwe mji wake, na atajenga nyumba ya kuabudia, watu watamwabudu kupitia jengo hilo litakalojengwa pale Yerusalemu, kwenye takatifu Yerusalemu. Hajasema, hajachagua mji mwingine yoyote zaidi ya Yerusalemu, ndio mji ambao ameuchagua. Sasa huyo ni Mungu wetu Yesu katika Bible. Sasa tumwangalie au tusome habari za Mungu huyu ambaye Waislamu wana itikadi ni Mungu kwao na wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waabudiwa ni wengi, lakini muumbaji ni mmoja tu, yule aliyefunua katika ya Israeli, katika taifa la Israeli. Huyo ndio Mungu pekee, muumbaji wa mbingu na nchi. Waabudiwa wapo wengi tu wanaabudiwa, hata huyo Allah anaitwa Mungu kwa sababu anaabudiwa. Sasa tukaangalie kitabu kile cha Qur'ani sura ya pili aya ya 127.
Suratul Bakara 2:127.
Ndiyo.
Suratul Bakara sura ya ng'ombe jike 2:127. Nakumbukeni habari hii pia,
Ndiyo. Nakumbukeni habari hii pia.
Ibrahimu alipoinua kuta za nyumba hii Al-Kaaba
Ibrahimu alipoinua kuta za nyumba hii Al-Kaaba
na Ismaili pia, wakaomba wakasema, Ee Mola wetu, tutakabalie amali
na Ismaili pia wakaomba wakasema, E Mola wetu takabalie amali yetu hii ya kujenga huu msikiti.
yetu hii ya kujenga huu msikiti.
Sasa tuache kwanza hapo. Huo ni msikiti ambapo tutarudia tena andiko hilo, lakini utendo katuangalie katika kitabu cha Qur'ani hiyo sura ya 27 aya 91, tunaangalia ile miji. Hapa tunaambiwa kwamba Ibrahimu aliujenga msikiti, lakini aliujenga wapi msikiti huo? Yeye na Ishmaeli, na akaomba dua kwamba wakubaliwe katika yale maombi wanayo kutakabali, maana yake kukubali. Tutakabalie maombi yetu tunayoyaomba, yani tukubalie yale maombi tunayoyaomba. Qur'ani inasema ni Ibrahimu na Ishmaeli, lakini ni wapi? 29 ya 27:91 Qur'ani.
22 27:91 Qur'ani. Bila shaka nimeamrishwa nimwabudu Mola wa mji huu wa Maka.
Bila shaka nimeamrishwa nimwabudu Mola wa mji huu wa Maka. Mungu anayeabudiwa na Waislamu mji wake ni Maka. Mungu aliyemtuma Muhammad mji wake ni Maka, na Muhammad anaambiwa ameamrishwa amwabudu Mola wa mji huu wa Maka, sio wa mji wa Yerusalemu. Naomba hapo utambue, mji wa Yerusalemu ni mji wa Mungu Yesu au Yehova, na Al-Kaaba imejengwa katika mji unaoitwa, unaitwaje mji ule?
Maka.
Maka. Mji wa Maka. Mji wa Maka ndio mji wa Mungu anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwenye miji tunaona ni miji miwili tofauti, na huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala hana mji mwingine zaidi ya Maka. Yesu hana mji mwingine zaidi ya Yerusalemu. Hiyo inatupa picha kwamba maneno ya kusema katika 29:46 kwamba Mungu wenu na Mungu wetu ni yule yule mmoja hayana ukweli ndani yake. Yangelikuwa na ukweli, basi kusingelikuwa na miji miwili tofauti, na miji hiyo bado inaheshimiwa na waumini wa pande zote mbili, na ndio maana leo tuna Wakristo, tuna Waislamu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Sasa kitu kingine tunachoenda kukiangalia ni kwamba kwenye ile miji ambayo wamechagua na tuangalie sasa majumba yao walioyajenga. Hebu turudi pale katika Qurani. Turudi katika Qurani ile ambayo sura ya pili aya 127 pale, tuangalie mji katika ule mji wa Maka ni jengo gani ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejenga na linaitwaje na mjenzi ni nani?
2
2:127 katika Qurani.
127 2:127.
Ndiyo. Ndiyo.
Nakumbukeni habari hii pia, Ibrahimu alipoinua kuta za nyumba hii ya Al-Kaaba
Kumbukeni habari hii pia, Ibrahimu alipoinua nyumba kuta ya nyumba hii Al-Kaaba
na Ismaili pia, wakaomba wakasema,
na Ismaili pia. Inatosha kwa sababu tumerudia kuisoma, tulishaisoma, lakini tunachoangalia hapo nyumba inaitwaje? Al-Kaaba na nyumba Maka, na mjenzi ni Ibrahimu na Ishmaeli.
Al-Kaaba Maka, Ismaili.
Sasa tunataka nikuambie, Ibrahimu anayetajwa kwenye Qur'ani sio Ibrahimu anayetajwa kwenye Biblia.
Amen.
Sura ya 6 ya 74 katika Qur'ani anatajwa huyo Ibrahimu na jina la baba yake ni mtoto wa Azari. Kwa hiyo kusikiliza majina tu Kwamba kufanana kwa majina usije ukadhani kwamba anazungumza yule yule ambaye ulimuelewa upande mmoja. Lazima kuanzia sasa funguka, fuatilie tu kwa makini, tumia akili yako. Akili ni kiungo kama viungo vingine. Ruhusu akili iweze kutafakari yale mambo ambayo tunaelekezwa ama tunaambiwa kwamba habari za Mungu, kila mmoja habari za Mungu wake anayemwabudu. Sasa kuna miungu wa kweli na kuna miungu wa uongo. Biblia ndio inayozungumza kwa uwazi habari za Mungu wa kweli na Mungu wa uongo. Sasa hapa tunataka tunajifunza kumtambua Mungu wa kweli. Mungu wa kweli amejifunua katika Biblia. Sasa huyu Ibrahimu katika Korani, sio Ibrahimu yule anayetajwa katika Biblia. 6:74 Korani, naomba tusomee msomaji wetu.
Surat Al-Anam iko juzuu ya 7
Juzuu ya 7 sura Anam, sura ya wanyama katika lugha ya Kiswahili.
674.
6:74.
Na kumbukeni Ibrahimu alipomwambia baba yake Azari,
Kumbukeni Ibrahimu alipomwambia baba yake Azari,
unawafanya masanamu kuwa waungu?
unawafanya masanamu kuwa waungu
Hakika ninakuona wewe na watu wako mumo katika upotovu ulio dhahiri.
na kuona wewe na watu wako mumo katika upotovu ulio dhahiri. Huyu ni mtoto wa Azari, anamwambia baba yake Azari, kwa sababu gani Azari unaabudu masanamu, mumo katika upotofu wewe na watu wako? Hii tunakuletea aya hii tukuonyeshe kwamba Ibrahimu huyo ni mtoto Azari, sio mtoto wa Tera kwa mujibu wa Bible. Katika Mwanzo 11:26 Biblia inazungumza baba wa Ibrahimu anayetajwa kwenye Biblia, na hapa anatajwa Abrahamu kabla hajabadilishwa jina kuitwa Ibrahim.
Mwanzo Ibrahimu wa Biblia.
Tupa habari
Mwanzo 11:26.
11:26 Mwanzo.
Tena akaishi miaka 70, akamzaa Abramu na Nahori na Harani.
Tena akaishi miaka 70, akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani.
Na
Tera aliishi miaka 70.
mstari wa 27 unaweka zaidi.
Ndiyo,
Na hivi ndivyo vizazi vya Tera.
hivi ndivyo vizazi vya Tera.
Tera akamzaa Abramu na Nahori na Harani.
Tera akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani.
Harani akamzaa Lutu.
Inatosha. Kwa hiyo hapa tunakupa ushahidi. Ibrahimu anayetajwa kwenye Korani sio yule anayetajwa kwenye Biblia. Anayetajwa kwenye Biblia Abraham, baba yake anaitwa Tera. Anayetajwa kwenye Korani baba yake anaitwa Azari.
Azari.
Hawa ni wawili tofauti. Kwa hiyo hata miungu tunawazungumza hapa ambao tunawaabudu ni Mungu wawili tofauti, hawafanani, na ndiyo maana kuna sifa zinazopishana sana. Kwa hiyo kuna mambo machache wala yahitaji elimu ya juu. Haya ndio tunayoyaangalia. Baada ya kuangalia nyumba zao, baada ya kuangalia miji yao, sasa tuwaangalie ahadi zao baada ya maisha ya ulimwenguni. Maana wote wanaamini kwamba baada ya maisha ya ulimwenguni, kutokana na Mungu wanaoamini, kuna maisha mengine. Wakristo wanaamini watakwenda mbinguni, Waislamu wanaamini watakwenda peponi. Sasa tuangalie ahadi ya Yesu Kristo kwa wale wanaomwamini Yesu, na sisi tuna uhakika kwa sababu Yesu yuko hai. Wakati mwingine Waislamu huwa wanatusaidia sana tunapozungumzia kifo cha Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi, wanasema Yesu hajafa, kwa maana ya kwamba Mungu hafi. Kwa hiyo kama wao wanatuambia Yesu hajafa na anaishi milele, manake ni Mungu. Ila wanatusaidia kwenye maeneo tunashindwa, tunapata kuwaelewa vizuri zaidi tunapoenda kutafakari hata maneno yao. Sasa huyu Yesu ambaye tunamwabudu na ndiye Mungu wa kweli kama tulivyoona katika waraka wa kwanza wa Yohana 5:20, kweli ametupa ahadi ya maisha ya baadaye baada ya maisha ya ulimwenguni. Tuangalie kwenye kitabu cha, tutasoma kitabu cha Yohana sura ya 3 aya 36. Wakati unatafuta Yohana 3:36, nitawatajia na maandiko mengine ambayo wewe kwa wakati wako utaenda kuyapitia ukayasome. Kitabu cha Luka sura ya 20, utasoma pia kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 15 aya ya 44 na aya 50 mpaka 57. Utasoma pia kitabu cha Ufunuo sura ya 21 aya ya 4 na ya 6. Maandiko haya tunayoyataja yote yanataja ahadi tuliyoahidiwa Wakristo baada ya maisha yetu ulimwenguni. Lakini tusome sura ya 3 aya 36 kitabu cha Yohana. Bwana Yesu anatuahidi sisi uzima wa milele.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele,
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima,
asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Waislamu wameshaambiwa Mungu hazai, Waislamu wameshaambiwa Mungu hana mwana, na kwa kutokuwa kumwamini mwana, adhabu ya Mungu inawakalia na sisi tunapata uzima wa milele. Kwa hiyo wao watatumikia adhabu ya milele, sisi tutatumikia uzima wa milele, tutafurahi pamoja na Kristo yetu, kwa sababu wao hawajamkubali, hawajamwamini mwana wa Mungu. Biblia inatuambia hivi, asiyemwamini mwana wa Mungu, adhabu ya Mungu inamkalia. Kwa hiyo wewe Muislamu usiyemwamini mwana wa Mungu, adhabu ya Mungu inakukalia, na ndio maana hata leo una malalamiko, una